Kwanza itakuwa mechi ngumu ukizingatia Al Ahli Tripoli wana advantage ya kuwa nyumbani, lakini kwa namna ambavyo timu yetu ina uzoefu na experience kubwa ya mashindano haya ya CAF Champions, ni swala jepesi kwa sababu sio mara ya kwanza Simba kushinda ugenini katika hatua kama hizi. Tushashinda ugenini mechi kadhaa ambazo tumezicheza na tunajua mchezo utakuwa mgumu kwa sababu kila mtu anataka kumaliza mechi nyumbani kwake. Na sisi kocha Fadlu naamini ataingia kwa mfumo wa kuplace zaidi, lakini pia kuweka defense ili iweze kulinda zaidi, kwa sababu ya ukipata draw ugenini maana yake either ya moja moja ya magoli in short inakuwa ina nguvu zaidi, kwa sababu unakuwa na advantage ya goli moja la away. Kwa hiyo binafsi natarajia kuwa na mchezo mgumu lakini mzuri wenye kuvutia, na hiyo ndiyo mechi bora ambayo Watanzania na mashabiki wa soka wanaisubiria mpaka sasa hivi.
Mpo ugenini, uwanja na mashabiki, unaingiza mashabiki takriban mashabiki 67,000 na ukitegemea kikosi chenu, wachezaji wengi wametoka katika vilabu vidogo vidogo ambavyo havina pressure sana ushabiki, na wamecheza mechi chache tu za ushabiki, ikiwepo mechi ya Young Africa pamoja na Simba Day.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, unafikiri kwamba uwepo wa mashabiki wengi unaweza ukawachanganya wachezaji?
Nafikiri unaposema wachezaji wametoka kwenye timu mbalimbali ambazo hazina ushabiki mwingi, nafikiri kila mchezaji anajua kwamba amekuja Simba kwa sababu miongoni mwa timu kubwa barani Afrika Simba iko nafasi ya 7. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana kuona Simba Sports wakienda kucheza ugenini. Swala la kuwa na mashabiki, nafikiri katika tasnia hii ya mpira Afrika hakuna timu ambayo ina mashabiki wengi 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 kama Al Ahly, timu ambayo ina mashabiki wengi hususan wakiwa uwanjani. Huwa mara nyingi wanajitokeza kwa wingi na wana aina yao ya kushangilia. Kwa hiyo tunapoenda kucheza na Al Hilal Tripoli tuna take advantage kwamba hata Simba ina mashabiki wengi na wachezaji wetu washacheza mechi kama hizo zenye mashabiki wengi. Kwa hiyo wala sio jambo la kuwapa pressure sana, ni wao kuwa na confidence, na tunashukuru Mungu tayari wachezaji wetu wameingia kwenye mfumo wa mwalimu Fadlu na wanajua kwamba wanakwenda kuipambania nembo ya Simba. Kwa hiyo swala la mashabiki kutokuwa na mashabiki wa 60,000, 67,000, hata angekuwa uwanja na uwezo wa kuingiza mashabiki 100,000, lakini ukubwa wa wachezaji wetu, experience ya wachezaji wetu na kile ambacho mwalimu anakwenda kuwaambia na quality ya mchezaji mmoja mmoja itakwenda kuamua mechi. Mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Nafikiri pia ana hiyo advantage ya kuwa na mashabiki, lakini sio jambo geni kwa Simba Sports kwa sababu tunao kama kina Shabalala, kina Che Malone Fondoh, watu ambao wana experience, wakina Shomari Kapombe, wakina Mzamiru Yassin, wakina Edwin Balua, au wote ni wachezaji ambao wana experience na hao mashabiki, na ninaamini hata wachezaji wapya, maigizo mapya ambao tumesajili msimu huu wanajua umuhimu wa mechi hiyo na wanajua ni kwa nini wapo Simba Sports.
Kumekuwa na stories zinasema kwamba mashabiki wa Simba na Simba Sports Club uongozi kwa ujumla, kama unahofia hivi, kama unaogopa Al Ahli Tripoli, ni ya kweli haya?
Nafikiri timu tishio barani Afrika kwa sasa mpaka sasa hivi hatujakuja kwenye uhalisia. Ilikuwa Al Ahly tayari tumecheza nayo, Raja Casablanca tumecheza nayo, wanaitwa Al Hilali tumecheza nao, Zamalek tushacheza nao. Sasa itakuwa ni jambo la aibu sana kama kuna mshabiki ama kiongozi atakuwa anahofia. Nafikiri hizo ni propaganda tu, lakini hakuna hofu yoyote. Kama giant wa Afrika Al Ahly tunacheza naye nyumbani na ugenini kwake, na tunamkazia na tunacheza naye mechi tough, na anajua ukubwa wa Simba. Iweje kwa Al Hilal Tripoli? Nafikiri ni kitu cha hovyo. Kama kuna mshabiki alikuwa anawaza hilo, itakuwa huyo sio mtu, atakuwa ameanza kushabikia mpira leo na ameanza kuiona Simba Sports kwenye mashindano ya CAF Champion leo. Binafsi sina mashaka, nina imani na timu yangu, naamini na ubora wa mwalimu, ninaamini kwenye kila kitu. Kwa hiyo binafsi sina mashaka yoyote na kikosi changu pamoja na mechi ambayo tunakwenda kucheza siku ya Jumapili.
Al Ahli Tripoli wana mchezaji wao mshambulizi striker force kweli kweli, Mabululu, mchezaji wa Angola kimataifa.
Amekuwa akisumbua sana na anaimbwa sana. Kuna kipindi ilifahamika kwamba na tetesi zilitoka kwamba Simba inamhitaji. Ni striker ambaye kila mechi lazima atakupa goli. Unauona ukuta unaongozwa na Che Malone Fondoh, unaweza kwenda kumzuia?
Nafikiri mchezaji ambaye umemtaja ni mchezaji mzuri, lakini hata sisi tunaamini safu yetu ya ulinzi iko bora zaidi. Lakini safu ya ulinzi ili uisogelee lazima upite safu ya viungo wa kabaji, kwa maana pale nyuma pale katikati kuna Debora Fernandes Mavambo, lakini pia utakutana na Mzamiru Yasin ama Yusuf Kagoma, yoyote anacheza, ama Valentine Ouma, Okajeffa utamkuta kati pale akicheza. Kwa hiyo ili ufikie ukuta wa walinzi, kabla hujamfikia Che Malone Fondoh ama Hamza Abdulrazaki ama hujamfikia Shabalala ama hujamfikia Kelvin Kijili, lazima ukutane kwanza na Fabrice Luamba Ngoma ama Debora Fernando Mavambo ama Augustine Okejepha. Kwa hiyo ili ufikie ukuta wa Yeriko, lazima ukutane na ukuta wa Guantanamo kwanza pale katikati, upambane nao. Ukiupita huo unaenda kukutana na ukuta wa Yeriko, alafu unakwenda kukutana na Nyanda mwenyewe Spiderman, Kamara, Salim Kamara, amini Musa Kamara, bilioni 7 mpaka ukutane naye. Kwa hiyo lazima uache kazi ufanye kazi. Kwa hiyo binafsi uliomtaja ni mchezaji mzuri, na watu wanasema mpira wa miguu ni mchezo wa wazi ambao unaonekana hadharani. Mimi nina imani na timu yangu na ninaamini wachezaji wakiwa wakicheza kwenye timu yake na umoja zaidi kwa ajili ya kuipambania nembo ya Simba, basi tunaweza tukapata matokeo ugenini, japokuwa haitakuwa mechi rahisi. Yes.
Kuna taarifa zinasema kwamba kuna uwezekano mashabiki wa Ahli Tripoli wasiruhusiwe kuingia uwanjani. Inaweza kuwa faida kwa Simba.
Vyovyote tu sisi vyovyote kwetu ni faida, waingie wasiingie. Tushawahi kucheza tukiwa tuna mashabiki. Yaani sisi tushawahi Simba ishawahi kucheza uwanja wa Taifa ikiwa haina mashabiki na ikashinda. Na pia ishawahi kucheza ugenini kukiwa kuna mashabiki na ikashinda. Ishawahi kucheza uwanjani ikiwa na watu takribani 70,000 na ikashinda. Ikawa ishawahi kucheza takribani wachezaji. Kwa hiyo sisi mazingira yote hayo sisi tumeshapitia. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, ni experience tu kubwa ambayo tupo nayo. Kwa hiyo hakuna kitu cha ajabu ambacho kitakwenda kutokea. Kikubwa ni wachezaji wapambane, wajue umuhimu wa mechi hii. Hata kama tutapoteza, lakini tupoteze kwa sare ya magoli, ndio sare ambayo nahitaji. Kwa hiyo ikiwezekana tushinde kabisa. Kwa hiyo binafsi sina mashaka yoyote.
Chama mpya, mchezaji mpya, tegemeo jipya la Simba linaloimbwa ni Deborah Fernandes Mavambo. Kwako ni mchezaji wa thamani gani hasa katika mchezo wa kesho?
Nafikiri kwanza ukimfananisha Debora Fernandes Mavambo na kiungo mchezeshaji yoyote ama kiungo mkabaji yoyote ambaye anacheza dimba la kati, kwanza hiyo ni miongoni mwa dhambi kubwa sana na unatakiwa utubu. Yani hakuna mjadala katika hilo. Kwa hiyo binafsi ni mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye ana improve kwa vitendo, anaonyesha watu kwamba yes, binafsi sikuja kucheza Simba kwa kubahatisha, nimecheza Simba Sports kwa malengo zaidi, na anatudhihirishia kwamba viongozi hawakuchagua kumleta ndani ya Simba. Kwa hiyo binafsi ni mchezaji mzuri ambaye anatupa kile ambacho sisi tunakihitaji. Na usiseme tu kwamba Dibra ndio mchezaji tegemeo, hapana. Sisi Simba kila mchezaji kwetu ni tegemeo. Kila mtu ana utamu wake na ladha yake. Ukienda kwa Augustine Okejepha anakupa ladha tofauti. Ukienda kwa Valentine Ouma anakupa ladha tofauti. Valentine Ouma ni fullback ambayo inapanda, inacheza mithili ya mshambuliaji, inacheza mithili ya winga. Yaani ukimwangalia Valentine Ouma ni sawa sawa unamwangalia mchezaji ambaye anakupa kila kitu. Yaani ana speed, ana experience, ana uwezo binafsi, lakini pia anakupa kile ambacho wewe unakihitaji. Lakini ukija pia kwa MVP wa ligi ya Ivory Coast, namzungumzia yes, namzungumzia Ahoua, mchezaji ambaye toka ligi imeanza ameshachukua tayari mchezaji bora wa mwezi uliopita akiwa na assist, akiwa na ameingia kambani mara mbili, akiwa na assist tatu. Kwa hiyo binafsi mimi sina mashaka kabisa. Kwa hiyo Dibra sio mchezaji tegemezi tu. Kila mchezaji kwetu sisi ni tegemezi na tunaombea dua kila mchezaji aweze kutoa performance nzuri na kuweza kuipatia Simba ushindi.
Mikataba ya Kagoma jana wapinzani wameitoa. Haiwapi pressure yote kuelekea katika mchezo wenu wa kesho?
Nafikiri mikataba yao haina tofauti na kadi za harusi. Sisi tumedhamiria ubaya ubwela na tunahakikisha safari hii wameanza kutembea na makaratasi kwenye press, lakini tunahakikisha safari hii Wataenda bila nguo kwenye place. Kwa hiyo bado bila nguo sasa washaanza kusema si uchizi huo. Sisi tumepanga kuwafanya machizi.